Yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Narudia tena. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahimilivu. Anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa mwokozi kwa ajili ya wote. Anasema utakaoshuhudiwa kwa majira yake, nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume. Nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtu anazungumza ni mtume ambaye anaitwa Paulo. Paulo anazungumza kwa ajili ya shukurani. Na kwa nini tunatoa shukurani? Tunatoa shukurani kwa sababu hata ya uzima tulionao. Tunatoa shukurani kwa ajili hata Mungu ametubariki mwaka wote mzima. Ingawaje mtaji wako unasuasua, lakini kwa uzima ulionao lazima utoe shukurani kumshukuru Mungu, ili mwaka ujao aweze kukuimarisha katika hilo, yani katika hiyo shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Zamani tulikotoka kwa mambo ya dunia tu kawaida, baba alikuwa akimwolea kijana mke, alafu ikafika mahali kijana akapata mtoto, akakaa ndani miezi 6, maana zamani walikuwa watu wanakaa miezi 6 mpaka mwaka. Akimaliza mtoto anachukuliwa kupelekwa kwa nani? Kwa babu yake. Watu wanafunga vitu mbalimbali. Leo ningetamani labda ningeona hata ng'ombe au mbuzi au kondoo. Kwa hiyo watu wa zamani wanafunga ng'ombe au nyama, sukari, vitu vizuri na pesa juu. Kwa hiyo vitu alivyobeba mikononi, thamani yake unavyotembea navyo, ile thamani tu inakuwa zaidi ya shilingi 200,000 mpaka 300,000. Wanapelekea babu nini? Mtoto, au bibi nini? Mtoto. Kwa akifika pale anatoa. Au mtoto akizaliwa mara ya kwanza anapozaliwa, unaona mtu anaenda mnadani ananunua ndama mdogo, anachukua anapeleka, kwa sababu mzaliwa wa kwanza anapeleka shukurani kanisani. Anasema nimepeleka shukurani kwa sababu Mungu amenipa nini? Amenipa mtoto, aidha wa kike au wa kiume. Ndio watu wa zamani walikuwa wanafanya vile. Sasa kwa sababu ya teknolojia ya uchawi imeingia, watu wengi wanachukua shukurani kupeleka kwa waganga wa kienyeji. Alafu mganga huyo huyo hajawahi kuumba chochote, wala hajawahi kuumba hata nzi yenyewe. Lakini utasikia nakumbuka mgombea mmoja ambaye ni Mkristo amegombea kwa sasa pale Dar es Salaam, nyakati fulani ambapo alifufuafufua watu, akawa ameenda sehemu moja, sijui ni Mwanza, sijui ni wapi tu huko huko, sijui ni Kigoma, sielewi ni sehemu gani. Akakuta matajiri wengi wamepaki magari ya kisasa kwa mama mmoja mwanamke. Kwa hiyo wamepaki magari, yule binti anaagua kule ndani. Habari ya uaguzi ukisoma Biblia ya Matendo ile sura ya 16:16 utapata hapo. Basi yule binti anaagua matajiri. Kwa yule mchungaji akaingia tu, akasema mnafanya nini hapa? Nao wakashtuka. Akaenda akaweka mkono kwa yule mganga wa kienyeji, akaanza kulipuka mapepo na nini na nini, kukawa taharuki. Kila mtu anawasha gari yake safari, kila mtu safari, maana kumetaharuki.
Tukiangalia hata habari ya Paulo, wakati wanaenda sehemu ya kusali, kijakazi amekuja nyuma akiwa na nini? Na majini yake. Anaingia kanisani mahali pa kusali kama hapa, akakuta tayari Paulo ameshaingia na ule moto. Kwa hiyo anafika tu anashtuka, jamani, wale ni watu wa Mungu wanaohubiria watu habari ya wokovu, njia ya kwenda mbinguni. Paulo akageuka, Biblia inasema akasikitika, alafu akaamuru ile pepo likaondoka. Na yule mchungaji alipofika pale akaamuru pepo likafanya nini? Likaondoka.